Ametuleta tena nyumbani mwake kuanza siku na yeye. Wapendwa, tunaendelea na kichwa chetu kinachosema Mungu ni mlinzi wa maisha yetu. Mungu ni mlinzi wa maisha yetu. Fungua nami neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kutoka, ule mlango wa 19. Kitabu cha Kutoka mlango ule wa 19, mstari ule wa 4 hadi ule wa 6. Kutoka 19 4 hadi 6. Neno la Mungu linasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni maagizo ya Mungu aliyokuwa akimpa Musa kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Na Mungu anamwambia kwamba waone jinsi alivyowaficha katika mbawa za tai. Tai ana mbawa kubwa ambazo zinamsaidia kuruka, lakini Mungu anazungumza habari ya kuficha, habari ya ulinzi, habari ya kutunza taifa la Israeli katika mbawa za tai ili waweze kufika salama wakiwa katika mikono salama ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anaongea na Musa kama kiongozi wao, anawaambia, akawaambia hivyo, lakini anazungumza habari ya kutii. Mstari ule wa 5 anasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko kabila yote ya watu, maana dunia yote ni yangu pia. Anazungumza habari ya kutii. Mungu anatamani na anapenda watu wake watii neno lake, watii sauti yake, watii maagizo yake. Unapokaa katika kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu, kutii maagizo ya Mungu na sheria za Mungu, hapo ndiko ambako Mungu anaingia ndani mwako na anakuficha kwa mkono wake, anakutunza na kuhifadhi, na zaidi ya yote anaweka ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utii kwa Mungu ni jambo la msingi na la muhimu sana. Tunazifahamu amri, tunafahamu sheria. Mungu anatamani tuishi ndani ya sheria zake, tuishi ndani ya mapenzi yake, tuishi ndani ya amri yake mwenyewe. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 32. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 32 mstari wa 10 na ule wa 11. Kumbukumbu la Torati 32 10 na 11, neno la Mungu linasema hivi: alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharikishaye kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Anaonyesha ni jinsi gani neno hili linaendelea kuzungumza na kuonyesha jinsi gani Mungu anaweza akawaficha watu wake. Anazungumza habari ya kuwa mahali pa kame katika jangwa tupu, lakini anasema nilikuzunguka, akakutunza, akakuhifadhi kama mboni ya jicho lako, mboni ambayo haitakiwi guswe na chochote. Mboni ina ulinzi, na ndio maana chochote kila ambacho kinasogelea mboni ya jicho ni shida. Kwa hiyo yeye anatazama watu wake kama mboni ya jicho, ulinzi wake, analinda watu wake kama mboni ya jicho inavyolindwa. Waangalie ulinzi wa Mungu ulivyo mkuu katika maisha yetu. Wapendwa katika Bwana, tujitahidi kumsogelea Mungu, tujitahidi kuishi mapenzi ya Mungu ili ulinzi wa Mungu ambatane pamoja na sisi. Ulinzi wa Mungu ukiambatana pamoja na sisi, tunaweza kutembea tukiwa na amani na furaha, maana tunaye anayetulinda. Haleluya. Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7.
Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 6 na ule wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 6 na ule wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Akawaambia, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisikilizisha sauti wale Washami, wakasikia sauti za vishindo, sauti za magari, sauti za ngurumo, wakaogopa, wakakimbia, wakaacha hema zao na vyakula na kila kitu. Kumbuka hawa ni wakoma walikuwa wakielekea kwa Washami angalau wapate chakula, angalau wapate kutuliza nafsi zao, lakini Mungu anaweka ulinzi kwa hawa wakoma, maana walisema tuende, kama ni kufa tutakufa tu, lakini kama watatua watatua tu, kama wakituacha hai ni sawa. Walijisacrifice, lolote laweza kutokea kwenye maisha yao, maana wamekwisha kufika mahali pagumu, mahali pa kukata tamaa, mahali ambapo hawaoni chochote, hawana chakula, hawana maji, hawana chochote, hawana mwelekeo na hawawezi kufanya kazi, hawaruhusiwi kutoka kuchangamana na watu. Wakoma walikuwa wakitengwa, kwa hiyo hawana pa kwenda, hawajui jinsi gani tena ya kuishi, hawajui jinsi gani ya kufanya. Wanaulizana wao kwa wao, kwani tukienda kwa Washami wakitua basi, maana hata tukikaa hapa tutakufa tu, twende. Wanapopanga mipango yao ya kwenda, Mungu anatengeneza ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatengeneza ulinzi mbele yao, anawasikilizisha sauti za vishindo vya magari wale Washami. Kwa hiyo wanasikia vishindo vya magari, wanasikia mingurumo, huku wakoma wanaenda zao kwa wasiwasi, wakiogopa tutakufa, lakini twende tu, wakijitia moyo. Mungu kashatengeneza njia, wanafika, hakuna watu, wanaingia, wanakula, wanashiba. Mungu ameweka mkono wake. Haleluya, watu wa Mungu. Mahali ambapo wao walikuwa hawaelewi tena pa kwenda, na walienda wakijua tutakufa tu, lakini Mungu anaweka ulinzi. Mungu anaweza kukuwekea ulinzi hata mahali ambapo maadui zako wamejificha ili kukumaliza, hawatakumaliza. Wewe tafuta uso wa Mungu, jifiche kwenye uso wa Mungu kama alivyoweka ulinzi kwa wakoma, wakaenda kwa Washami wakiwa ni watu wakatili, wakiwa ni maadui, lakini bado wakalindwa na mkono wa Mungu. Bado Mungu atakuwekea mkono wake, atakulinda katikati ya maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anachotaka ni sisi tuweze kuishi kwa kufuata maagizo yake, ni sisi tuweze kuishi kwa kufuata sheria zake, ni sisi tuweze kuishi katika kumwamini yeye na kumkimbilia yeye. Tukifanya hivyo, Mungu amwachi mtu wake hata wakati mmoja. Tujishikamanishe kwa Mungu ili na Mungu na yeye aweze kutuficha kama alivyowaficha wakoma wale walivyoenda kwa Washami, hawakuweza kuguswa wala kutendwa chochote. Haleluya. Tusimame tukaombe wapendwa, tupate muda wa kuomba kidogo, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuishi sawa na mapenzi yake, maana si jambo rahisi, lakini Mungu anaweza. Mungu anatosha, Mungu ana nguvu, Mungu anaweza kutenda miujiza ambayo hata sisi wanadamu hatuwezi kuyatenda. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji Bwana, tutaweza kuvuka, tutaweza Bwana, tutaweza kuishi mapenzi yako. Tushike kwa mkono wako, tushike kwa nuru yako, tushike, maana wewe ni kinga yetu, maana wewe ni kila kitu Bwana katikati ya maisha yetu. Ukitushika Bwana, tutaweza kustahimili. Tunakuja mbele yako Yesu, tunakuja mbele yako Mungu, tunakuja mbele yako Mfalme, tunakuja kwako Mfariji, tunajidhabihu kwako, maisha yetu tunaweka kwako Yesu, tunajificha kwako, tunakuja kwako Mungu, ili Bwana utuwezeshe. Tunajua wewe ni mkuu sana, uliwasikilizisha sauti wa Shame wakasikia vishindo. Kumbe unaficha watoto wako wale wakoma wapate kola. Yesu unaweza Bwana, unaweza Mungu, unaweza Baba. Waliokata tamaa Yesu kawape imani tena, waliovunjwa moyo Yesu kawarejeshe tena, wale waliofika mahali pagumu wakaona hakuna tena njia, kama wale wakoma wakakata tamaa, kama wale wakoma wakasema sasa basi, hata tukifa basi. Wengine wanataka kujua wakati sio mapenzi yako Yesu. Unaweza pia Bwana kuwarejesha tena katika tumaini jipya, katika imani mpya, katika furaha mpya. Unaweza Bwana kuwatenga na maadui zao kama ulivyowaondoa wale Washami. Mungu, nenda kawaondolee watoto wako maadui zao wanaojipanga usiku na mchana, waliosema tutawamaliza, waliosema watatuona, wanaotengeneza vikao vya kichawi. Tunageuza uchawi wao, hautafanya kazi, uchawi hautasimama, uchawi hautasimama. Tunaharibu na njia zao, tunapiga uchawi wao, tunapiga kwa jina la Yesu, tunageuza vikao vyao na maneno yao kwa ujinga, tunaharibu njia zao, tunakaa kinyume kabisa na kila mpango wa adui, kila mpango wa kipea, kila mpango wa giza ambao unakusudiwa kwa ajili ya watoto wako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Na hata sisi Bwana leo tunajidhabihu kwako, tunajiachilia kwako, tunajiweka wakfu kwako. Tushike Bwana, tuguze Bwana, tushike Yesu, tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, vusha watoto wako, vusha Bwana, washike waongoze, washike wagange, washike watie moyo, washike Mungu, Mungu waongoze, Yesu waongoze, Kristo waongoze, Baba waongoze, Mungu waongoze kama ulivyoongoza Mungu waliokoma. Tunaamini mawazo walioyafanya watoke sio ya kwao, bali ndio ulikuwa katikati yao, na ndio maana Bwana ukawasikilizisha wale washame sauti, ili watoto wako wapate chakula, ili watoto wako wapate kuinuka, ili watoto wako wapate baraka. Ndivyo ambavyo Bwana, na sasa Mungu utawaongoza watoto wako, utawashika watoto wako, utawaimarisha Bwana. O Yesu, shika mikono waliovunjwa mikono na adui, waliovunjwa mikono na adui, walionyang'anywa baraka zao, Yesu rejesha baraka zao, waliokatishwa tamaa, Yesu rejesha imani yao, waliovunjwa moyo, Yesu ganga mioyo yao, maana unaweza, maana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza mfariji Mungu, unaweza kutenda matendo makubwa ya ajabu, yale ambayo sisi hatuwezi, yale ambayo sisi hatuoni, yale ambayo sisi tumekata tamaa. We Bwana unaweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia nguvu yako, achilia neema yako Bwana, achilia baraka zako Bwana, achilia ulinzi wako Bwana katikati ya maisha ya watu wako, ulinzi wako Bwana katikati ya hatua zao, ulinzi wako Bwana mahali popote walikotegewa mitego, tunaitegua, tunaitegua, tunategua mitego yote, tunaharibu mitego yote.
Tunabomoa mitego yote, mitego yote ambayo adui ameitega kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunawaachilia kwako. Tunaomba e Bwana, mkono wako, mkono wenye nguvu, mkono wenye uweza, mkono wenye mamlaka, ukaondoe kila giza, kila uharibifu, kila chochote ambacho ni cha adui kwenye ulimwengu wa roho, kwa watoto wako Bwana, wakapokea nguvu mpya, wakapokea uzima mpya, wakapokea uweza mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unatosha, Yesu unastahili, unastahili Bwana. Ninakuja mbele yako Bwana kwa ajili ya mahitaji ya watoto wako, nakuomba Mungu, kutana na mahitaji ya Bwana, jibu watoto wako, maana wanakutazama wewe, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji Bwana. Katikati ya mahitaji haya wanatamani wajibu. Jibu kila mmoja Bwana ambaye anahitaji mkono wako, jibu kila mmoja Bwana ambaye anahitaji nguvu yako, jibu kila mmoja Bwana aliweka hitaji lake mahali hapa. Hiyo roho ya kuchelewesha tunaikataa kwa jina la Yesu. Kama iko roho ya majuto ya kutokupokea majibu, tunaitubia, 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 tunaitubia. Toba Bwana, rehema Bwana, huruma Bwana, tunakuja mikononi mwako, tunadhabihu e Bwana mikononi mwako Bwana mahitaji ya watoto wako, kutana nao, kutana nao Yesu, kutana nao Mungu, kutana na mahitaji yao Mungu, ukawajibu Yesu, ukawajibu, maana wanaona ya kwamba wewe ndio kila kitu. Wameacha watu, wameacha dunia, wamekukimbilia wewe. Naomba Mungu wajibu. Asante Mungu, asante Bwana, maana utajibu. Nami tena nasogea mbele yako kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako watakutolea. Ninakuomba e Bwana, mkono wako Mungu ukapokee dhabihu hizi na zikalete matunda katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.